Unasikia mazee, uko hivyo pande za Webuye, kuna familia fulani ya wasee 25, yani hiyo ni extended family, wote vile tunabonga wako hosi, kwa sababu ase walikuwa wanafanya get together, alafu wakakunywa maziwa enye ilikuwa kwa ng'ombe enye imegonjeka. Hiyo ng'ombe, hiyo familia ilikuwa imeita veterinary. Veterinary akakam akapiga shughuli zake, akaambia familia that sasa ng'ombe iko, unanielewa? Sasa mzae mwenye ako kwa hiyo familia usikii sasa niingie pale hivyo chini kwa majegi. Sini akamue ng'ombe ndio extended family jibambe. Sasa hii maziwa unaweza kaa hivi dhani inakunywa ikiwa fresh. Inakunyiwa ikiwa fresh, kumbe haiko fresh. Mpaka ikuwe maziwa mala ndio idonjo mazee. Sasa familia masaa za jioni si ni wadishi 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 wadishi. Usikii saa mazee siku tatu zinaisha, wanaanza kuvomit. Kidogo kidogo body weakness, kidogo kidogo headache, kidogo kidogo stomach pains. Si ni waambatane moja kwa moja mpaka pale hivyo hospitalini. Sasa usikii mazee wakienda hospitalini bana ni wapigwe shughuli za kutibiwa tibiwa. Watu wa media pia unajua ni wakujia hapo hivyo sababu watu kwenda kwa hosi ni sawa, lakini watu 25 kutoka kwa hospitali the same wangani mbaya. Sasa wakibonga walikuwa wanasema sasa vile watu wa media walikuja, watu wa familia wakibonga walikuwa wanasema that wanaomba sana serikali kama kuna vile inaweza saidia na investigations ndio wachunguze kiini cha wao kukua kwa hospitali ni gani. Na sasa mimi nashangaa familia si already iko rada. Ile kitu yenye imefanya wakuja kwa hospitali ni kwa sababu walikunywa maziwa yenye bado ng'ombe haiko imepona vizuri. Sasa serikali wanafaa wadu nini basi? Serikali kitu yenye kulingana na familia wanataka wafanye, kitu ya kwanza ni investigations, na ya pili wasaidie mazee kwa kuwalipia bill za hosi, kwa sababu familia inasema hizi hospital bills mazee zinaweza zikawakimbiza juu mazee watu 25 ni watu wengi. Kwanza wakuwe hawana SHA. We watu wa Webuye uko hivyo SHA zinafanya, ama hata kama mko nazo lazima bado mdig deeper bana, mwende mtoe maganji. Wangani ngori. Lakini pia wakibonga hiyo familia wanasema that watu wengi kwa hao 25 wameshatoka out of danger, like wako tu poa mazee, kila kitu iko sawa. Na unajua hizi ni tabia sana sana zinakuanga na wase wa ocha. Acha nyi watu wa ocha msinikasirikia ati niko Kanairo, hata mimi nishaikuwa ocha. Wakati nilikuanga ocha, nilikuanga naonanga kama ni kuku imeanza kugonjeka, nasikia tu nimeambiwa shika hiyo kuku tuichinje. Kama ni ng'ombe ama mbuzi imeanza kugonjeka, unasikia unaambiwa chinja hii. Unacheki. Lakini sasa hata ile nomeko kabisa kwa historia ya Webuye ni ati hii familia ya watu 25 inaweza kuwa sawa, but hii maziwa walidistribute kwa watu wengi. Usikii kwa Webuye ni kunoma. Wewe Webuye ulikunywa hiyo maziwa ama wewe hukuipata maziwa ukiwa Webuye?